Usafiri ulitatizika kisiwani Mombasa baada ya barabara ya eneo la Makupa kufungwa kutokana na treni iliyokuwa imebeba mafuta aina ya petroli kuanguka karibu na kivuko cha juu cha Kibarani kwenye reli ya zamani. Kamanda wa polisi wa Mombasa Johnston Ipara amewaambia waandishi wa habari katika eneo la tukio kwamba treni hiyo ya shehena ilikuwa imeondoka Mombasa saa 5:30 usiku ikielekea Nairobi. Kisa hicho kilikwamisha shughuli na kuchelewesha safari za kutoka na kuelekea Mombasa.
Kulikuwa na treni moja inatoka pande ya port huko, imebeba tankers ya mafuta, ilikuwa inaelekea pande ya Nairobi. Unfortunately, ilipofika hapa Kibarani tank zikaanguka. Tank zile zimeanguka ni tano kwa jumla, ambayo zina contain at least 50,000 liters each. Na contents ambazo zilikuwa ndani ya hiyo tanka zilikuwa ni petroli. Ikaanza kuleak kidogo. Tumeweza kuunganisha watu wa fire kutoka kwa KPA, kutoka kwa county, Radar, Kenya Port Authorities, Jafar Foundation kujaribu kucontain hii situation na watu wa airport. We are working collaboratively together as a team, together with the National Police and the county officers to contain traffic flow. Njia ya Kibarani imefungwa in and out of to go to Mombasa. We've explored other avenues kupitisha watu through port somehow to ease the traffic flow. La, hivi sasa tuko katika recovery process to try to bring back the containers back on board. The process is going to take a while, but until we ensure that there is public safety and security, there will be no movement around this area. All the people that are around this area, this vicinity, have been evacuated and removed from the area. All the businesses have been told to shut down for the time being until we get everything sorted out.
Already alternative arrangements are in place. We've already consulted with the port management, and they have given us a leeway to allow those who want to reach the airport or other destinations, included SGR, to use the port road. And as we are talking right now, the flow is good and persons have been allowed to pass.
Kizaazaa kilizuka katika mazishi katika kaunti Kisumu baada ya polisi kuvamia sherehe hiyo na kuchukua maiti. Mwanahabari wetu Caroline B anaelezea kisa hicho.
Mshangao ulizuka katika sherehe moja ya mazishi katika kitongoji cha Israel kilichoko eneo la Kichogo, Ahero, kaunti ya Kisumu, baada ya maafisa wa polisi kuvamia na kisha kuvuruga sherehe hiyo kwa kubeba mwili wa mwenda zake aliyejulikana kama Peter Kidagwa Akuku mwenye umri wa miaka 35. Kulingana na waombolezaji, polisi hao waliwasili na amri ya mahakama ikiwataka kusimamisha sherehe hiyo na kuchukua maiti. Familia na marafiki waliofika katika sherehe hiyo waliduwazwa na kitendo hicho kilichotokea walipokuwa wakifanya ibada ya wafu.
Mpango ambayo tulikuwa tunaendelea nayo hapa ilikuwa ni kutayarisha masisi ili tusike majioni. Makanisa walikuwa wanatengeneza sherehe zao za masisi, na sisi pia ni kama vile kawaida ya kwetu, wageni wakija na tukaribishe wageni na njia yoyote ambayo tulikuwa tunaweza kufanya kama wanadamu. Na hii kusimamishwa masisi, barua imetoka kule Milimani Court Nairobi.
Makakuja na wakasema tusimamishe hiyo program tulikuwa nayo. Sasa kufika hapa makasema hakuna chochote kitaendelea na hakuna kile kitaendelea, na hivyo ndio makaenda kuchukua maiti makaingisha kwa gari na makaenda naye.
Kaburi lililokuwa limechimbwa likawachwa wazi, jeneza nalo likabakia tupu, picha yake Peter Kidagwa kikasalia kusimama juu ya jeneza hilo. Waombolezaji waliofika kumpa Kidagwa mkono wa buriani waliachwa wasijue la kufanya.
Kizaazaa kikaendelea pale ambapo waombolezaji waliotoka Nairobi na maiti hiyo wakakwama barabarani walipokuwa wanarejea jijini baada ya basi lao kukataa kusonga.
Tumekuja Ahero kuleta maiti, lakini tukanyang'anywa maiti na polisi kutoka sijui Ahero. Sasa vile tuliona hiyo kitu ilitusangaja sana. Hata sisi tukasunika, ndio kukuja hapo njiani gari naye imekwama, tumekwamia, tujui tutafika Nairobi saa ngapi. Tuna habari yoyote vile tutafika Nairobi. Tuna chochote, ni tuna njaa, tukukula huko maiti ilikuweko.
Kulingana na mzee mmoja wa kijiji, polisi hao waliwasili na amri hiyo baada ya mwanamume mmoja kudai kuwa alikuwa babake mwenda zake. Caroline B, KTN News.
Mwanamke mmoja aliyekuwa na uchu wa kuonana na naibu wa rais William Ruto kwenye mkutano wa hadhara huko Eldama Ravine alikatiza hotuba yake naibu wa rais kwa kusukumana na walinzi hadi alipoamriwa kwamba apewe nafasi ya kukaa. Na ingawa mwanamke huyo baadaye alipata fursa ya kuketi kwenye jukwaa la wageni, aliachwa pasi na chochote, kwani muda mchache baadaye naibu wa rais alipomaliza hotuba aliondoka bila ya kusema naye.
Ndege iliyokuwa imembeba naibu wa rais William Ruto alipokuwa kwenye ziara katika kaunti ya Baringo ilitua katika eneo la Eldama Ravine mchana wa Jumamosi kwa mapokezi makuu kutoka kwa viongozi na wenyeji waliokuwa wakimsubiri. Kila mmoja akiwa ametulia kumsikiza naibu wa rais. Ghafla kukatokea mwanamke huyu aliyekuwa na wanao wawili, mmoja mkononi na mwingine akitembea. Na kutokana na hali kwamba hapana aliyefahamu nia yake, walinzi wa naibu wa rais wakawa wepesi kumzuia. Kukawa na vuta ni kuvute baina ya mwanamke na walinzi. Lakini alipobaini kwamba sarakasi hiyo ilikuwa imevuta umakini wa hadhira, naibu wa rais aliwaamuru walinzi waachane naye na badala yake wamruhusu aketi kwenye jukwaa la wageni amsubiri.
Tafadhali kuja keti angoje hapa kidogo tumalize mkutano. Taongea na yeye. Haya, kuja akuje. Akuje.
Kwa kipindi chote alichokuwa akizungumza, mwanamke huyu aliketi akisubiri na kufuatilia yote. Lakini matarajio yake yaliambulia patupu, kwani ndoto aliyokuwa nayo ilizima. Baada ya hotuba, naibu wa rais aliabiri ndege na kuondoka bila ya kusema naye. Shadrack Miti, KTN News.
Naibu Rais William Ruto ameonya wale ambao wanatumia vibaya mapatano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa NASA Raila Odinga. Akizungumza huko Nandi, Ruto amesema bila kutaja majina kwamba kuna wanasiasa ambao wanatumia tukio hilo kuyafikia malengo yao wenyewe.
Hakuna haja ya kuzunguka Kenya hii na kuzunguka dunia hii kutembeza propaganda na porojo na fitina ati Jubilee hawakushinda uchaguzi. Sisi tulishinda uchaguzi mapema mchana, Wakenya waliamua. Ile ambayo imebaki sasa ni sisi tuungane, wale walioshinda na wale walioshindwa, tuungane, tupeleke taifa letu mbele, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe fitina na tuweke mambo ya maendeleo ya taifa letu mbele, tuweze kubadilisha maisha ya wananchi milioni 45 wa Kenya. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kama rais na sisi Jubilee kama serikali tumesema tutafanya kazi, tutawahudumia Wakenya wote, wale waliotupigia kura, wale hawakutupigia kura, tutaweka usawa kwa sababu serikali ya Kenya ni serikali ya Wakenya wote. Hiyo ndio msimamo yetu. So hatutaki tena kuweka mambo ya ugomvi ama kuenda kuweka mambo ya siasa ati sasa sijui nani alishinda nani hakushinda. Wenye kuamua nani alishinda nani hakushinda waliamua, na hawa ni wananchi wa Kenya. Na sisi kama wana Jubilee Tunajua mahali tulianza, tumeweka Wakenya pamoja, na nikisema tulishinda uchaguzi, tulishinda uchaguzi kwa mambo mawili ya muhimu. Tulishinda uchaguzi kwa sababu tuliweka sera ya kuwaunganisha Wakenya, ndio tuko na wabunge wengi katika bunge la Kenya. Na ya pili, rekodi yetu ya maendeleo ya Kenya ni wazi, na Wakenya walichagua Jubilee kwa sababu ya kazi ya reli, kazi ya barabara, kazi ya stima, kazi ya watoto wetu kusoma, kazi ambayo tulifanya Wakenya wakatambua kazi ya Jubilee wakatupigia kura. That is how we won the election. And therefore, I want to request all leaders in Kenya, now that we have agreed that we are going to join hands and work together, we must accept the reality. Unity of Kenya cannot be built on the platform of propaganda and deceit and falsehood. It cannot. The unity of Kenya can only be built on the foundation of honesty, integrity of our actions and intentions, and on the truth of what the people of Kenya have done.
Na mtazamaji, gavana wa Bomet Dr. Joyce Laboso ametaka wale ambao wanapiga siasa za mwaka 2022 kumpa muda ili aweze kutekeleza ahadi alizotoa kwa wakazi wa Bomet. Taarifa hiyo na zingine, mtazamaji, ni baada ya mapumziko. Usiende mbali.